Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Neema Maarifa, nimetokea Kiluvya Gogoni.
Sawa.
Namshukuru Mungu kunikutanisha na madhabahu hii, lakini pia nilimwomba Mungu anikutanishe na watu sahihi, akatukutanisha na dada Witness Uroki ambaye ni mwana madhabahu hapa, lakini pia ni bosi wangu. Kila tatizo
Una muda gani hapa? Umefika hapa kwa mara ngapi?
mara nyingi huwa nafuatilia online, lakini pia tunaomba naye kazini, ni bosi wangu kule kazini, lakini pia mara nyingi nafuatilia pia online.
Sawa. Sawa. Aha.
Kwa hiyo Ijumaa nilifika na mume wangu hapa, lakini la leo namshukuru Mungu amenipa kibali.
Sawa.
Nimekuja kutoa shuhuda. Mume wangu alikuwa anafanya kazi ya MSD kama dereva, lakini akasikia nafasi za udereva EWURA zimetoka.
Ndio.
Kwa hiyo akaniambia, mke wangu, mimi nataka niende EWURA, naona kama kule kuzuri sana, ila wanatakiwa watu watatu tu ambao kwenye hizo nafasi Tanzania nzima.
Sawa.
Wameomba watu sijui 5,000 huko, lakini watu watatu. Nitapata kweli? Nikamwambia Mungu anafanya mambo makubwa, utapata, andika. Basi akaandika zile barua nyingine, tukaandika, nikaenda kazini nikamshirikisha dada yangu, dada Witness Uroki, yeye ni mwanadhabahu hapa,
Nani? Ni yupi huyo sasa?
yuko pale.
Haya, sawa. Aha.
Nikamwambia dada, mume wangu ameandika barua, lakini naomba unisaidie kuomba. Tunaomba, lakini kuna roho inakuja nasema mtaweza, mtaweza, lakini tunaomba tuongeze nguvu ya maombi. Yeye akaniambia kwa Mungu hakuna ambalo haliwezekani. Wewe nipe jina la mume wako, mimi napeleka kwa baba, anasafiri anakwenda wapi? Ulienda Israeli baba.
Sawa.
Akasema nikipeleka ili jina akisharudi tu hiyo nafasi imekuwa ya kwenu. Basi mimi nikampelekea taarifa mume wangu kwamba jina lako limeenda wapi?
Israel.
Israeli. Kwa hiyo likirudi huko wewe hiyo nafasi ni ya kwako. Kweli mke wangu? Basi kila siku ananiuliza, wewe umeongea na dada, mmeomba? Namwambia tumeomba vizuri. Kwa hiyo nitapata? Utapata. Basi tumekaa hivyo tukasubiri tangia mwezi wa 7, wa 8, wa 9. Huu juzi kati anaenda kazini, anamwambia Mr. Boniface, kuna barua yako hapa. Anasema barua gani tena? Nimefukuzwa kazi au nimehamishwa? Maana kulikuwa na sekeseke la kuhamishwa. Inakuja barua, umechaguliwa, EWURA, unaenda Dodoma.
Hebu mshangilie Yesu kwa makofi yako. Can you clap your hands to our Lord Jesus Christ? Hallelujah. Hakuna jambo lililo gumu la kumshinda Bwana Mungu wa majeshi ya Israeli. Ikiwa utaamini, Bwana atakuvusha. Mwambie jirani yako, ikiwa utaamini, Bwana atakuvusha. Mwambie tena, ikiwa utaamini, Bwana atakuvusha.